Wanasema siku zote binadamu ambaye unaweza kuwa na moyo wa kujali, kuthamini wengine, lakini pia kuwa na moyo wa upendo zaidi, unaweza ukaheshimu na kumtizama binadamu yeyote yule as if ni kama wewe unavyojiona. Chini ya jua Mwenyezi Mungu alivyotuumba, hakuna mwanadamu yeyote ambaye ni bora zaidi kuliko binadamu mwingine, hakuna mwenye thamani kubwa kuzidi mwingine, na hiki ndio kitu kinachokuja kutufanya binadamu wote kuwa sawa. Kiuhalisia binadamu chini ya Mungu wote tuko sawa, hakuna mwenye thamani kubwa kuzidi mwingine. Hii inanipa nguvu moja kwa moja kwenda kwenye ujumbe ambao Haji Sunday Manara leo hii ameuandika. Kiuhalisia umegusa hisia za watu wengi sana, umegusa maisha ya watu wengi sana, lakini umeliza watu wengi sana. Unajua, kwa taarifa hii ambayo imenifikia, nadhani hata ungekuwa wewe at the first time ungekaa chini na kufikiria kwamba ni kwa nini hili limejitokeza na kwa nini leo Manara kaamua kuzungumza haya, anapitia vitu gani kwa sasa na ni kitu gani kimemkumba. Sasa ili kufahamu yote hayo, ungana nami sambamba kwenye hii video mwanzo mpaka mwisho, nikikuchambulia neno moja baada ya lingine, na hapa tutaelewa kwa pamoja kwamba ni kitu gani kinamaanishwa hasa. Jambo la msingi, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV ili tuende sambamba kila punde ninapoweka video upate moja kwa moja. Lakini pia kusubscribe haitoshi, unatakiwa ubonyeze alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zinapowekwa hewani. Instagram tunapatikana kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Sasa Haji Sunday Manara ameandika ujumbe ufuatao ambao nitausoma taratibu ili uelewe na ufahamu kabisa binadamu ni watu wa namna gani, ni jambo gani ambalo limemkumba huyu mtu mpaka ameamua kuweka ujumbe wa namna hii. Kwanza alisema ujumbe wangu kwa rafiki zangu wenye ualbino. Amesema leo ni siku ya kimataifa ya watu wenye albinism duniani. Na mimi kama mtu mwenye ualbino naungana na jumuiya ya kimataifa kuwatakia heri nyingi wenzangu wote kote ulimwenguni. Najua sio rahisi kutoboa kwa baadhi ya watu, hususan wenye mila potofu na imani haba, hasa huku Afrika, lakini inawezekana. Unaweza kufanya lolote lile, pengine kuliko linaloweza kufanywa na binadamu wengine, ikiwa una malengo sahihi. Binafsi napitia changamoto nyingi za kubezwa kwa rangi yangu, lakini sijawahi kurudi nyuma. Unaweza kuwa msomi, unaweza kuwa tajiri, unaweza kuwa mwanasiasa, unaweza kuwa mwanamuziki, unaweza kuwa daktari na hata kuwa maarufu na mashuhuri kweli kweli kama nilivyo mimi hii leo licha ya ualbino wangu. Naomba nirudie hapa. Unaweza kuwa msomi, unaweza kuwa tajiri, unaweza kuwa mwanasiasa, unaweza kuwa mwanamuziki, unaweza kuwa daktari na hata kuwa maarufu na mashuhuri kweli kweli kama nilivyo mimi hii leo licha ya ualbino wangu. Usijisikie vibaya hata kidogo na jivunie ulivyo na mshukuru Mungu. Usijisikie vibaya hata kidogo na jivunie ulivyo na mshukuru muumba wako. Wewe ni sehemu ya matakwa ya Mungu aliyeahidi katika vitabu vyake kwamba atawaumba wanadamu vile atakavyo yeye. Endelea kutumia karama zozote alizokujalia Mwenyezi Mungu, ukionyesha jamii ya kwamba you can, yani unaweza. Ona kaka yako Bugatti akijimaanisha yeye Haji Manara. Naishi katika kundi la wafuasi wa mpira wenye ushindani mwingi na baadhi yao ambao si wastaarabu. Huja na dhihaka na matusi ya kila namna kwa sababu mimi ni albino. Nini kinatokea? Nasonga mbele na namuangalia anayekutukana. Najiona nimemzidi kila kitu, kuanzia pesa, jina, jina kubwa, umashuhuri, wake wazuri, na hata kuishi tu maisha ya nyumbani. Anakukejeli ukimwangalia vema, Unaweza kumwajiri kwako kupeleka watoto shule au kusafisha mabanda ya kuku uani. Yes, msikubali kuwa wanyonge hata siku moja kwa jinsi ulivyo. Na inshallah Mungu atawalinda na kuwasaidia, sababu yeye ndiyo katika iwe ndiyo kataka iwe hivyo. Na mjivunie kwake vile alivyowaumba. Leo katika football ya Tanzania hayupo yeyote anayenizidi kwa mikataba ya kibiashara ya matangazo, na haipo klabu wala mtu binafsi aliyepo direct aliyepo kumradhi, anasema hayupo mtu yote ambaye hayupo direct kwenye football anayenisogelea huku mitandaoni kwa followers na kufuatiliwa licha ya ualbino wangu. Hope mtautumia ujumbe wangu kwa kuwa strong zaidi inshallah. Mbarikiwe sana ndugu zangu, binadamu wote ni sawa. Mtu wa kwanza kucomment na moja kati ya watu ambao wameandika hapa ni Samagol Samata, huyu akaweka alama ya love. Lakini pia kuna Umi Dilnanga akasema hongera sana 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 Comrade Manara, umekuwa jasiri na unayejiamini muda wote. Mungu aendelee kukubariki na kukuinua zaidi zaidi. Ujumbe wako ni chachu ya kuzidi kuwainua wengine popote watakapokuwa. Yes, ni ujumbe mzito kabisa na mrefu ambao umejieleza vema. By the way, Manara amekuwa akizungumza hiki kitu kwa muda mrefu sana kwamba anapitia changamoto nyingi, watu wengi wamekuwa wakimbeza, wengine kumdharau kisa tu ya albinism yake ambayo amekuwa nayo. Ulemavu wa ngozi umemfanya kuwa iwe kigezo cha yeye kupoteza heshima wakati mwingine, wengine kumdharau na kumdhihaki kupita kawaida. Sasa leo anakuja mbele yako na kukupa nguvu wewe ndugu ambaye una albinism, kwamba umoja ni nguvu na hakuna kukutenga wala hakuna mtu yoyote ambaye unatakiwa kukubali ya kudharau kisa tu ya albinism yako. By the way, kama alivyomalizia kwa kusema binadamu wote ni sawa, hii iko hivyo. Vitabu vyote vya imani kwa wale ambao wanafuata dini fulani wanaamini hili jambo kwamba binadamu wote ni sawa chini ya jua na hakuna binadamu yeyote mwenye thamani kubwa kuliko mwingine, kwa sababu binadamu wote tuliumbwa na Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu alituumba vile atakavyo yeye. Ni kitu ambacho kiuhalisia ni kikubwa sana na ni kitu ambacho tunatakiwa kukiunga mkono kwa nguvu zetu zote. Haji Manara amekuwa ni moja kati ya watu ambao wapo mstari wa mbele zaidi kujiamini, kujithamini na kutokubali kukaa chini, kukaa kimya eti kisa tu ya ualbino. Ni kitu ambacho amepinga na amekikataa kabisa. Naamini kama kuna mtu mwenye albinism popote pale alipo na anasikia sauti hii, basi kupitia maandishi ya Haji Sunday Manara, naomba ukawe makini, ukawe na nguvu na ukawe imara zaidi katika maisha yako yote. Jambo la msingi, subscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, lakini pia share na ndugu jamaa na rafiki ujumbe huu ili watu wengi wafikie popote pale walipo. Kule Instagram napatikana kwa jina la Hatua TV, Hatua TV with you everywhere.